Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Salim Mboriko, mkuu wa shule Al-Hikma Girls Secondary School, shule ya wasichana iliyoko Temeke, Mwembe Yanga. Ni shule ambayo inawalea mabinti wa Kiislamu wapate kukua vizuri katika nyanja zote, yani tunaita ni holistic development, kwa maana tunawalea kiimani, kitaaluma na kijamii. Na leo tarehe 14 mwezi wa 10 2023 tunafanya ziara ya kutembelea kituo cha New Life Orphanage Center kilichopo Bunju, na tunapeleka zawadi zetu kwa vijana mayatima ambao kiukweli ni wahitaji kwa sababu wamepoteza wazazi wao, na kawaida tunategemea wazazi ndio nguzo ya muhimu katika malezi pamoja na kutoa mahitaji mbalimbali kwa vijana. Sasa vijana wetu hawa wamepoteza wazazi wao. Sisi kama Al-Hikma, chini ya miongozo tunayopewa na mkurugenzi wetu mkuu, mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki, anasema Al-Hikma Foundation inayoongoza shule ya Al-Hikma Girls lazima iwe ni nuru na mwangaza katika jamii. Hivyo leo inshallah tutapeleka zawadi, na huu ni mwanzo tu. Biidhnillah tutaendelea na jambo hili kadri wasa utakavyoruhusu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Madam Fatuma Msham, ni makamu mkuu wa shule wa Al-Hikma Girls Secondary School. Leo tumetamani kuwatembelea watoto wa kituo hiki. Ni mara yetu ya kwanza kufika huku. Mara nyingi tunatembelea vituo vya karibu, lakini leo tumeamua kutembea mbali kidogo. Sisi tumetaka kufurahi na hawa watoto. Wanafunzi wa kidato cha 4 wamesema hawatomaliza shule bila kuwatembelea watoto hawa. Kwa hiyo leo tunaomba tupewe nafasi ya kupiga nao picha, kula nao chakula na kucheza nao mpaka muda ambao sisi tutaona inatosha, tutarudi shuleni. Kwa hiyo kwa ruhusa yako tunaomba utupe ruhusa ya hilo. Aya, na kuna zawadi tumewaletea. Sawa, kwa hiyo sisi tunaguswa kuwaona, lakini leo tunataka utupe historia kidogo ya hao watoto. Kituo kimeanzaje? Hao watoto wako hapa wadogo, wazazi wao wako wapi? Yaani tukipata kujua, tunatamani tupate ibra, tujue changamoto zinazowakuta. Isiwe leo tu, siku nyingine tunaweza kuja na wengine, hata na familia zetu pia. Leo tumekuja kishule, lakini kuna siku tutakuja na familia. Asante.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Amadi Kondo, ni katibu wa kituo hiki cha watoto yatima. Hiki kituo kinaitwa kituo cha New Life. New Life Orphans Home kianzishwa mwaka 2001. Kilianza Kigogo, nyumba ikawa ndogo, tukahamia sehemu moja inaitwa Magomeni, na pia nyumba ikawa ndogo. Hatimaye tumefika hapa, tumepata eneo kubwa kwa ajili ya watoto wetu. Kituo chetu kuna watoto wa aina mbili, kuna wa kike na wa kiume. Watoto wa kike wako 44, wa kiume wako 61. Umri wao kwa watoto kuanzia miaka 2 tunao hapo mpaka 21. Watoto wetu hawa ni yatima na wenye mazingira hatarishi. Wanasema orphans and vulnerable children. Yaani kwa watoto yatima special ni yatima, afu kuna ile wengine wana mazingira hatarishi, aidha walipotoka walipata mazingira sio mazuri, basi wakafika hatimaye wakaangukia hapa. Kwa hiyo watoto wetu wapo aina mbili, tunao makabila tofauti hapa, kila kabila lipo, na watoto wetu wanasoma kuanzia nursery mpaka form 6. Tunaye hapa, wengine wako boarding form 6, lakini walikuwa hapa wapo. Labda mna maswali? Kwa mtu ana swali kwa ajili ya watoto hawa? Hapa ndo pa kuongea sasa. Aha. Alaikum salam. Ya, okay. Kituo chetu hakijapata bahati ya kuwa na shule yake. Shule yetu wanasoma shule za serikali, government school. Hapa tuna shule moja inaitwa Boko na Mtambani kwa wale wa primary. Kwa wale wa sekondari wanasoma sehemu tofauti tofauti. Kuna Mbwenteta, kuna Boko sekondari, kuna Boko Mtambani, kuna wengine wanasoma Benjamin. Kwa hiyo kuna watu wanasoma tofauti tofauti. Lakini kwa ajili ya primary wanasoma shule zetu mbili ziko Boko na Mtambani. Kwa hiyo wanakwenda na kurudi. Aha. Mwingine? Naam. Aha. Hii kituo kimeanzishwa na mama mmoja anaitwa Ajat, na alienda kuiji, anaitwa Bi Mwanaisha Magambo. Yupo hapo. Nadhani mtabahatika kumuona. Yeye ndio alishawishi kwa kuanzisha kituo hiki, mimi nikiwa kama katibu wake wa kituo. Kwa hiyo aliguswa kwa sababu yeye aliona mazingira ya watoto wanavyotaabika, at least Akaguswa kuanzisha kituo. Kwa kituo alianzisha mwaka 2001, hatimaye mpaka sasa hivi kituo kipo. Lakini kituo, mmiliki wa kituo anaitwa Bi Mwanaisha Magambo. Aha. Mwingine.
Na uendeshaji wa kituo unaendeshwa kwa mfumo upi, wa wafadhili au ni nyie wenyewe mnajiendesha kwa miradi yenu?
Mfumo wa kituo uendeshaji ni unaendeshwa kwa ajili ya kutegemea wafadhili wa taifa mbalimbali. Kama nyinyi mlikuja mkaguswa, unaona kuna wengine wanakuja wanaguswa, tumia wafadhili.
Na mifumo ipi mnaitumia kuweza kuwafikia wadau na wafadhili mbalimbali?
Mifumo inayotumia kwa ajili ya simu, kwa ajili ya email na kwa ajili
Umesema watoto mnachukua kuanzia umri gani?
miaka 0.
Miaka 0.
Yeah. Kwa mtu mmoja kaja hapa siku 5.
Allah, tunaomba kumuona mtoto ambaye ameletwa humo ndani akiwa na siku 5.
Asimame. Huyu hapo nyuma.
Mzazi wake alikuwa
Mzazi wake huyo mama ametangulia mbele yake.
mama amefariki,
Mama wakati anamzaa amefariki wakati huo.
Na sasa hivi ana umri gani?
Sasa hivi 2014 kazaliwa. Kwa 14 mpaka 9.
ana miaka 9.
Changamoto zetu ni chakula kwa watoto, madaftari, uniform, mabegi ya shule, viatu, matibabu. Changamoto zetu. Kona kazi.
Matibabu kwa wakiwa wanaumwa.
Ya, matibabu hatuna bima. Matibabu wakiwa naumwa. Changamoto zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nairat Ali Ahmed, miongoni mwa wanafunzi wa kidato cha 4 Al-Hikma Girls Secondary School. Tulipatiwa wazo na walimu wetu wa kuwa tupate kutembelea kituo hichi cha yatima kilichokuwepo hapa Boko kinachoitwa New Life Orphans Home. Na tumefurahi sana kukutana na nyinyi. Tulikuwa na shauku kubwa kukutana na nyinyi na hamasa kubwa sana ili kuja kujua na nyinyi wenzetu. Tumefurahi kuwaona, tunawapenda sana, na pia tumependa kuwatembelea kwani ni miongoni mwa katika dini ya Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeamrishwa kwamba tupate kuwasaidia waliokuwa wenzetu. Kwa hiyo tungependekeza kuja kuwasaidia nyinyi, na tumefurahi sana kukaa na nyinyi, na bila shaka tumeenjoy sana, tuna furaha sana na tumepata shauku kubwa kukutana na nyinyi. Asanteni sana. Pia tungependa kukaribisha katika shule yetu ili kwa maendeleo zaidi Al-Hikma Girls Secondary School. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ghanima Hafidh Kasim, ni miongoni mwa wanafunzi wa kidato cha 4 Al-Hikma Girls Secondary School. Leo siku ya Jumamosi tarehe 14 tumekuja hapa kutembea katika kituo cha New Life Orphans Home. Tumefurahi sana kuonana na nyinyi. Tunawaomba mtuombee dua katika mtihani ambao tunakaribia kufanya mwezi wa 11 tarehe 13. Pia nilikuwa nataka niwashauri japo kidogo. Katika kusoma tunapitia changamoto nyingi sana. Ningewaomba mjitahidi katika muweze kusimamia na mpaka mtimize malengo yenu. Kwani sisi ndio viongozi wa baadaye tunaotegemewa, na sisi ndio ambao ni vijana ambao tutaenda kulijenga taifa letu. Kwa hiyo naombeni sana mjitahidi ili kuweza kutimiza malengo yenu na malengo yetu kwa ujumla. Si nyinyi tuliowatembelea, bali kwa wote tuliokusanyika hapa ambao tuna malengo yetu tunayoenda kuyafanyia kazi ili kuhakikisha maisha yetu mbele yanakuwa mazuri. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Kaundi Abbas Bakari, ukipenda niite Zain. So mimi ni mtoto mmoja ambaye naelelewa hapa katika kituo hichi cha New Life Orphans Home. So wageni wetu karibuni sana, tumefurahi, tumeenjoy. Maana Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, aljamaatu rahma wal firqatu adhabu, umoja ni rahma na kufarikiana ni adhabu. So karibuni sana, na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu muweze kufaulu katika mitihani yenu mnaenda kufanya. Nimesikia kuna swala la dua, pia nimesimama kwa ajili yenu hapa kuja kuombea dua. Lilhadrati alhabibi almustafa sayyidi sallallahu alaihi wasallam kiram al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina adhaban nar. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbitna qidamana wansurna alal qawmil kafirin. Rabbana alayka tawakkalna wa alayka nabda wa alayka al-masir. Ya alima sirri minna la tahsiki sitra anna وعافنا واعف عنا وكنا ناحثكنا. اللهم اجعل كل ابواب الخيرات وابواب البركات وابواب الرحمات وابواب كل شيء رحمات. اللهم جملنا عافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعذك من مجيبة الندامة إنك السميع دعانا. اللهم اجعلني قبر الرياض من رياض الجنة وسبل لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا حدنا إليك Rabbana inna khalaqta hadha fatira subhanaka fakina adhaban nar. Allahumma ya nura nur tanawalta bin nur wan nur fi nur nurika ya nur. Allahumma ya nura nur ya mukadira nur ya rahmatan nur ya nura kabla kulli nur ya nura ba'da kulli nur. Allahumma sayyil lana mimma nurid wa rajina mimma nakhaf bifadlika ya Allah ya Allah ya Latif. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.